Wanaona donge hao wanyonge.
Wanaona donge hao wanyonge.
Wanaona donge hao wanyonge.
Mnyama anaposhinda wao wanaona donge. Alafu unajua nyimbo ni ya Yanga, ila tunaigeuza leo ya mnyama.
Inakuwa ya mnyama.
Wanaona donge hao wanyonge.
Wanaona donge hao wanyonge.
Mnyama we.
Wana hatari.
Balaa, balaa kubwa sana.
Hatari.
Balaa.
Bana, taarifa zikufikie rasmi sasa, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameingia mkataba mnono na J Luti.
Mbaya. Mzito. Subiri kwanza, weka pause.
Yeah, unapotaja J Luti unaweka pause kwa sababu mkataba wao huu ni mkubwa, na huu mkataba
Weka pause. Kubwa sana. East Africa. Unakosea kidogo. East Africa. Unajua tukizungumza East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, zimo humu humu ndani.
Burundi, na hakuna timu yenye mkataba kama huu.
Mnyama na balaa.
Umeelewa vizuri eh?
Mnyama na hatari.
Bana mtazamaji wa Data Sports, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa Florence Lenatus. Ni taarifa njema kweli kweli ya Simba ambayo itakwenda kuamsha vilabu vingine vya ligi kuu ya soka Tanzania bara na timu ambazo ziko nje ya ardhi ya Tanzania. Hatimaye taarifa rasmi ambayo imefika muda huu ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana imeingia makubaliano ya kimkataba na kampuni ya J-Lut ambayo makao makuu yake ni hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, kwa ajili ya kuwatengenezea na kuwasambazia jezi zao.
Okay.
Lakini mkataba huo uko na vitu vingi mno ambavyo havijawahi kutokea. Vingine tavitaja Florence Lenatus, lakini mimi nikupe hata viwili ambavyo vimenishtua.
Yeah, of course. Sio kwamba tutaharibu story.
Umeelewa vizuri eh?
Atakimbia hapa mtazamaji.
Maana Simba unajua hatari.
Simba wana balaa. Hivi hatutakiwi kuvitaja haraka haraka.
Simba wana hatari.
Tuvivute. Unajua vimefanywa vitu ambavyo hata sisi vimetushtua. Haijawahi kutokea.
Bilioni 38 Simba ambazo ameingia kwa miaka mitano. Umeelewa vizuri eh? Kila mwaka anaonja takribani bilioni 5 na point. Alafu ukipiga hesabu unapata kama 25. Nyingine hizo ndio zitakwenda kuwa kama bonus na vitu vingine. Kwa hiyo ukijumlisha ndio unapata bilioni 38.
Sasa kilichovutia zaidi Cisco kwenye huu mkataba ni vipengele ambavyo mwenyekiti na mzalishaji wa Jayrutty amevitaja. Yaani ndivyo ambavyo vimetufanya hata sisi kuanza kwa kuimba.
Ndio. Naomba tutazame namna ambavyo Simba ananufaika, kwa sababu viko vitu vingi, tupitishe kwenye vile vyote ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kunufaika navyo kupitia mtengenezaji wao na msambazaji wao jezi mpya J Lut.
Of course. Bwana, kampuni ya Jayrutty Investment Company imeweza kuingia mkataba. Sasa hapa tuwe serious kidogo. Imeweza kuingia mkataba wa takriban bilioni 38 na wana nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika mnyama Simba.
Ndio.
Katika mkataba huo mkataba wa kuuza na kusambaza jezi za Simba, nikiwa na maana pia ya kutengeneza jezi za Simba, kuna vipengele kadhaa ambavyo vimeweza kuainishwa katika mkataba huo.
Ndio. Yes. Yes.
Jambo la kwanza kabisa ambalo limeweza kuainishwa ni basi jipya aina ya Isra ndilo ambalo mnyama anaenda kulipata, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuitoa mwenyekiti na mwanzilishi wa kampuni hiyo ya Jayrutty Investment Company, ameweza kusema ya kuwa basi hili lipo tayari, sio ahadi, lipo tayari.
Okay. Ndio. Umeelewa vizuri eh? Naweka nukta kwa sababu umesema tu serious hapa, tunaanza kuelezea vyote ili basi unaposema hivyo natakiwa useme Afrika Mashariki nzima timu ambalo wako nalo ili basi ni Azam FC wana lambalamba na si timu nyingine yeyote ile, na Simba sasa itakuwa timu ya pili kutumia basi hili lenye hadhi ya dunia.
Simba wana balaa.
Sawa, tuendelee.
Hilo ni la kwanza, mtazamaji wa Data Sports.
Okay.
Jambo lingine ni kutengenezwa kwa sehemu ya medical and cooling. Sijui unanielewa?
Yes.
Sehemu sahihi ambako wachezaji watakuwa wanaenda kufanya cooling na sehemu ambayo watakuwa wanakwenda kupata matibabu. Hiyo ni jambo lingine katika mkataba huu wa Jayrutty Investment Company pamoja na klabu ya Simba.
Yeah. Sawa.
Jambo lingine ni ujenzi wa uwanja wenye kuchukua watu 12,000.
Ndio. Hapo ndo kwenyewe, na wamesema ujenzi wa uwanja huo utafanyika kule kule Bunju, tena haraka iwezekanavyo, uwanja ambao utaingiza mashabiki wasiopungua 12,000.
Hapo ndio kwenyewe. I say 12,000.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yaani mnyama anatoka kwenye ile kuombaomba ile.
Yes.
Ile sio Chamazi, ile KMC, sio wapi, anaacha.
Sasa mambo ya kwenda kukodisha uwanja, shughuli inatakiwa ife.
Mnyama sasa Anaenda kutumia uwanja wake mwenyewe. Hii ni hatua kubwa sana.
Sana.
Kelele zimepigwa sana.
Sana.
Haiwezekani timu kubwa, timu ya karne leo unashindwa kuwa na uwanja wako.
Lakini Simba walishaanza kupiga hatua, walikuwa na uwanja wa mazoezi tena si kiwanja kimoja, viwanja takriban viwili vya mazoezi kule kule Bunju, na sasa wanakwenda kutengeneza uwanja wa mechi. Kukiwa na dabi tena, inatakiwa timu ambayo itahusishwa na dabi, aidha Azam FC na Simba, ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, Dar es Salaam dabi, watasafiri mpaka wapi?
Mzizima Dabi.
Bunju. Young Africans na Simba, Yanga itawaradhimu wasafiri mpaka wapi?
Bunju, gongelea msumari. Simba huyo mnyama. Bwana, jambo lingine ni kuchangia Tanzania shilingi milioni 100 kila Simba inapofanya tamasha lao kubwa kuelekea msimu mpya Simba Day.
Sawa. La Simba, yes, Day.
Gongelea msumari tena. Milioni 100.
Bana, lile tamasha la Simba kama lilikuwa linafanywa kwa shilingi milioni labda 80 mpaka 150 hivi, umeelewa vizuri eh? Na linanoga kwa ukubwa. Imagine sasa zinakwenda kuongezwa 100, umeelewa vizuri eh?
Milioni 100.
Vuta picha, litakuwa ni tamasha la aina gani?
Hawa jamaa wana balaa.
Yes.
Jambo lingine ni kujengwa kwa makao makuu mapya ya klabu ya Simba.
Kwa nini ofisi za klabu kubwa zikae Kariakoo? Movement zimekuwa nyingi, eneo la utulivu hakuna. Sasa Jayrutty amewaambia Simba, tulieni, tutawapa gari hiyo, uwanja wa mechi, umeelewa vizuri eh? Tutawajengea pia makao makuu ya klabu ya kudumu.
Unajua wapinzani wao Young Africans walikuwa wanawacheka sana kwa aina lile la jengo.
Yes.
Unajua Yanga wamemove kidogo kwenye aina ya makao makuu, wana makao makuu ambayo yana hadhi of course.
Yeah. Wana makao yao mazuri yana hadhi na wamejitahidi, wamefanya vizuri sana.
Ya wana sehemu ya press, yani wametenganisha ofisi zao.
Yeah.
Of course ni makao makuu ambayo yana hadhi. Yani ukiyatazama yana sifa ya kuitwa makao makuu ya klabu kubwa nchini Tanzania.
Very sure. Yes, very sure.
Jayrutty wakasema hapana, kwa mnyama haya sio makao makuu ambayo yanastahili kuwa nayo.
Anastahili kuwa nayo. So dakta.
Wewe unashiriki nusu fainali ya michuano ya CAF, umebaki mwenyewe.
Ni kweli.
Wageni wanakuja Tanzania wanasema tu tukaangalie makao makuu ya huyu tunayecheza naye ni wapi? Wanataka kwenda Jangwani, wanadhani ndio pale, sio penyewe. Si unanielewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hiyo Jayrutty kasema tunaanza kuyafanyia kazi na mkandarasi tayari kashapewa kazi.
Yes. Nini chingine ambacho Jayrutty anakiongeza?
Kingine ambacho ni additional wamekifanya Jayrutty ni kutengeneza media production room ya klabu ya Simba.
Shughuli imekwisha. Bana, Simba itakuwa inaunguruma pia. Umeona vizuri eh?
Nakuelewa sisi.
Yes, kuna timu zimetangaza kuwa na redio zao, TV zao, lakini kimya. Ninachokiona sasa, Simba wanataka kuwaonyesha watu kwa vitendo kwamba haya mambo yanawezekana kwa vitendo na sio mdomoni.
Of course. Of course.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tunasubiri kuona Simba ije na redio yake, Simba ije na TV yake, vijana watapata ajira kaka.
Of course.
Mambo yatakuwa mazuri ndani ya klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi, Simba.
Hii ni moja ya jambo kubwa sana. Nafikiri Simba walikuwa na haki ya kuweza kulitangaza kwa muda mrefu sana. Unajua ni muda mrefu walikuwa wanatangaza kuhusiana na tarehe 16 nini ambacho kinakwenda kutokea.
Yes. Ndio.
Actually kama mambo yatakwenda hivi, unajua sisi kwenye kusoma tuna kitu kimoja tunakiamini kinasema promise doesn't mean delivery.
Yeah.
Lakini kwa Jayrutty Investment Company tayari wameshaonyesha hatua moja, kwani kuna kiasi cha fedha ambacho tayari wameshakiingiza kwenye akaunti ya Simba kama sehemu ya makubaliano yao kwenye mkataba ambao wamesaini na klabu ya Simba. Kwa hiyo tuna hope utekelezaji wa vitu hivi vyote ambavyo Jayrutty wameweza kuvianisha, hasa jambo la basi, makao makuu na jambo lingine kubwa zaidi, jambo la uwanja.
Yes. Ndio. Yeah.
Likifanikiwa, klabu ya Simba itakuwa imemove kwa hatua kubwa sana. So we hope kuona Jayrutty wanatendea kazi haya ambayo wameweza kuyazungumza.
Ndio.
Ikitokea kweli wakafanya hivyo, basi kuna namna hadhi ya klabu ya Simba itaongezeka maradufu. Najua Cisco, Simba na Young Africans ndio klabu kubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki.
Ni kweli. Na si Tanzania. Yes, na nasubiri urudie tena.
Of course ni klabu kubwa Afrika Mashariki.
Yes. Very sure.
Imagine sisi ya nchi zaidi ya tatu, nyie mnatajwa kama klabu kubwa, yaani wengine wote wako chini yenu.
Yeah.
Kwa lazima mwe mnafanya vitu ambavyo vina hadhi na vinaendana na ukubwa mlionao.
Yeah. Sawa.
So kwa kampuni ya Jayrutty, Mambo yakienda kama ambavyo unajua mambo hapa hivi vitu kama hivi vishawahi kutokea Sisco. Ya matajiri wanaenda wanaweka ahadi, wanaweka ahadi, wanaweka ahadi, lakini mambo yanafika katikati yanakwenda ndivyo sivyo.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo ikitokea kweli, nafikiri Simba watakuwa wamemove hatua moja katika kutangaza ukubwa wao.
Sawa.
Yaani ile hadhi ya Simba ni kubwa, basi tunauona ukubwa wao. Eneo zuri la media, eneo zuri la makao makuu, uwanja binafsi mnyama anakuwa nao, na hii ikaende kuwa motisha kwa timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu kuangalia namna gani ambavyo nao pia wataweza kupata wadhamini, I mean wadhamini ambao wataweza kuwaboost katika vitu ambavyo vitatengeneza ukubwa wa vilabu vyao.
Bana, mimi sina la kuongezea zaidi.
Hatuwezi kuongezea Sisco.
Tumezungumza mengi na mazuri. Watazamaji wa Data Sports wamepata kuelewa namna gani Simba, na tunaomba hizi zisiwe propaganda, na naamini ni kampuni kubwa itatekeleza vizuri na tutaona mabadiliko makubwa ya mpira wetu, na Simba itafundisha timu nyingine kufanya maendeleo kwa vitendo.
Of course. Of course.
Maendeleo vizuri eh?
Najua moja ya kitu ambacho labda tutakisahau kidogo ni kwamba upatikanaji wa huyu mzabuni mpya haukuwa ule wa kuchagua.
Yes. Hapana, yani sio kwamba watu wamekaa chumbani wamekuja wamesema
Nafikiri watu wanaofahamu vizuri biashara, nielezee kwa ufupi, ni ile ya mimi nina kiasi fulani.
Tuseme ni kama umepigwa mnada.
Yes, mnada. Mwingine anapanda dau, mwingine anapanda dau, mwingine anapanda dau.
Milioni 2, milioni 10, mtawekeza milioni 40, mimi nitafanya 1 2 3 hivi.
Yes. Ndio maana mkurugenzi wa tenda wa kikosi cha Simba akasema hata ambao walikuwa wanamkimbiza Jayrutty hawakuwa mbali sana, walikuwa karibu karibu naye. Kwa hiyo nafikiri ni mfumo mmoja mzuri sana.
Okay.
Kuiga sio vibaya.
Yeah.
Unaweza ukatafuta ubunifu, unaweza ukaiga kwa kutengeneza ubunifu mwingine ambao unafanana na ule, then ukauweka kwako, unaweza ukasaidia.
Yes.
Nafikiri unaweza ukavisaidia vilabu vingine kuangalia namna gani na wenyewe wanaweza wakaimprove katika maeneo hayo Sisco.
Sawa, bana, wakati tunazungumza hapa mimi pamoja naye Florence Lenatus, taarifa njema ilikuwa inatokea Bati Quality, kwa sababu ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote kipindi hiki cha mvua. Na kusihi ndugu yangu, achana na mabeseni pamoja na masufuria ili usubiri inyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi Bati Quality tupo, tena tupo kwa ajili yako. Tuna bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Mimi pamoja naye Florence Lenatus tumekuletea taarifa za Simba kupata dili nono, lakini pia Bati Quality wanahakikisha ya kwamba tunalala usingizi mzuri.
Mzuri.
Nyuma ya kamera yupo pacomidundo.com. Kwa heri.